Jehanamu, alafu wenzao wako kule wanakula upepo, wako kwenye karamu ya mwana kondoo. Na ndio maana mimi wanawaambia, jamani, mshikeni huyu Yesu. Hiyo siku inatisha, kwa sababu wale unaowatarajia utawaona mbinguni, hutawaona, na wale ambao ulikuwa huwatarajii kama watafika mbinguni watakuwa wataenda. Kwa mfano hapa wanangu, parapanda ikipigwa sasa hivi leo, nani ana uhakika wa kwenda mbinguni? Mmeona? Kwao tumeachwa. Kwao ni mmoja tu. Ni mmoja tu. Mmeona? Kwao leo ikipigwa parapanda, pe, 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 pe. Mama anachana mawingu, tumebaki. Hayo majitihada yote tuliokuwa tunayafanya kuomba na kusali, ina maana work done is equal to zero. Unaona laini unavyoshangaa hapo? Kwa hiyo inabidi kutia bidii kuhakikisha tunaishi maisha matakatifu, kwa sababu itakuwa ni kilio na kusaga nini? Meno. There will be weeping and gnashing of teeth. Nadhani leo mtalala mkiwa mnatafakari njia zetu, na neno la Mungu hili litusaidie kuchunguza njia zetu, ili kwamba siku ambayo Yesu, siku ambayo parapanda itapigwa, italia. Mnaijua parapanda? Parapanda italia, parapanda. Parapanda italia, parapanda. Parapanda italia, parapanda. Parapanda italia, parapanda. Watakuwa wamekwisha nyakuliwa kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Hiyo siku hiyo. Hiyo siku itakuwa ni nzito sana, kwa sababu wale ambao hawataenda mbinguni, Shetani atafunguliwa, ndio mwenye baba wa huu ulimwengu, watakuwa chini yake, atawafanya kitu kibaya, lakini mwisho ni katika ziwa liwakalo moto milele. Na kwa mambo ni haya, milele mbinguni au milele jehanamu. Sasa uchaguzi uko juu yetu. Sawa Rain? Sawa Darlene? Sawa Daniela? Kwenda mbinguni, kila mmoja anaenda kwa yeye kama yeye. Hauendi kwa sababu baba yetu alikuwa anatuombea. Mimi ni mtoto wa Ruben, kwa hiyo Mungu naomba unifungulie, mimi ni mtoto wa Ruben. Yesu atasema sikujui. Lakini Bwana, mimi nilikuwa naimba sana, nilikuwa nahubiri, nilikuwa nafanya hivi. Atasemaje? Sikujui. Kama kipindi cha Nuhu, mafuriko yalipokuja, walikuwa wanamdharau Nuhu, wanamcheka. Nuhu mtu wa Mungu alijenga safina kubwa ya kutosha wanyama wote, ndege na hata watoto wake. Nuhu kaambiwa na Bwana Mungu, tengeneza safina, sababu ya watu wamenitendea maovu. Nuhu alifanya kama vile alivyoagizwa na Bwana, akaitengeneza safina kama Bwana alivyomwagiza. Wengi walimcheka Nuhu, lakini hawakujali. Tazama safina Ilipokwisha, madirisha ya mbinguni yalifunguliwa, nazo chemchem za maji hizo zilifunguliwa, maji yalijaa kila sehemu ya nchi. Ndipo wakaanza kulia na wakisema, Nuhu, tufungulie, tufungulie, kwani twaangamia. Baba Nuhu, tufungulie, tufungulie, kwani twaangamia. Umeona, eh? Nimeimba hiyo nyimbo hiyo ya mwaka 96 huko 97, kwamba Nuhu aliambiwa kama hivi tunavyohubiri, watu wanatufuatilia kwenye mitandao, wanatusikiliza kupitia hizi habari. Hebu tukakae tukijua kwamba ile siku yaja, ile imani yetu ya kumuona Yesu ikatimie kwa sisi kuwa na matendo safi. Bwana apewe sifa. Kila mmoja akazitafakari njia zake. Uliyemkosea kamuombe radhi. Utapungukiwa nini ukimwomba mtu msamaha kama umemkwaza, umemkosea? Utapungukiwa nini? Kwa sababu wewe utakuwa umeisafisha nafsi yako. Yeye kuamua kukusamea ama kutokusamea ni yeye, lakini wewe umeisafisha nafsi yako na kuhakikisha tunakuwa na matendo mema. Bwana apewe sifa. Neno la leo linatisha. Naona kuna watu hapa wameloana kabisa. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya maneno haya. Naamini kwamba litakuwa ni neno zuri ambalo litasema katika mioyo yenu, na naomba nimkaribishe mama ili aweze kuwa na kitu cha kuongezea juu ya kile ambacho tumejifunza leo. Karibu sana mama.
Amina, asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Basi mimi tumejifunza neno zuri la kuhusiana na imani na matendo. Ni ukweli kabisa kusema tu naamini haitoshi, ila tunatakiwa kwenda mbele zaidi. Kama unaamini basi tunategemea kwamba unachukua hatua. Unaposema nimemwamini, na ndio maana hata Yesu tunasema na muamini Yesu na nampokea. Kwa hiyo ukimwamini Yesu utachukua hatua ya kumfuata. Na usiseme mimi bado ni mdogo, kwamba mimi siwezi kumwamini Yesu sasa hivi kwa sababu bado ni mdogo. Hapana, una uwezo wa kumwamini Yesu ukiwa na umri huo huo na yeye akakusaidia. Siku zingine tukipata nafasi tutaongea. Mimi nilimpokea Yesu nikiwa na umri wa miaka kama sio 9 basi miaka 9 nafikiri. Nilimpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na toka hapo sikuwahi kumwacha Yesu. Kwa hiyo hata hapo mlipo Dalin, Daniela, Rain, mna uwezo wa kuamua kwamba mimi nataka kumwamini Mungu. Maadamu unajua kwamba ukimwamini Mungu unatakiwa kufanyaje. Na hivyo hivyo pia hata kwenye maisha yetu ya kila siku tunavyoenda, Biblia inasema usizitumainie akili zako mwenyewe. Kwa hiyo kuna wakati ambapo hatuhitaji kutumia akili zetu, tunahitaji kumwamini Mungu kwanza. Alafu Mungu atatufanikisha, kwa sababu hata Biblia imesema hivi, yeye ndiye atupae nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo ina maana ukimwamini yeye kwanza, yeye atakusaidia, atakutengenezea hayo mazingira, atakupa hizo nguvu, atakuwezesha. Kwa hiyo imani inatangulia kabla ya matendo. Amina.
Amen. Makofi kwa mama. Na mama amezungumza kitu ambacho labda na mimi tu niwape ushuhuda wangu kidogo. Nitaandaa kabisa clip ambayo itaelezea namna gani Mungu alikonitoa mpaka nimefika wakati huu. Niseme ukweli, mimi baba yenu niliokoka tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 2003, kipindi hicho nikiwa na miaka 14, na nilibatizwa nikiwa na miaka hiyo hiyo 14, tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2003. Kwa hiyo katika wokovu nimekuwepo kwenye wokovu kwa miaka 23 sasa, na nimefanya huduma mbalimbali maeneo mbalimbali.
Nimeshawahi kutembea na mchungaji wetu.